Kuhusiana na Mwambino, lakini sisi tunataka tufahamu. Kuna siku nishawahi kufanya interview na wewe ukasema kwamba kama mtu kweli anajidai ana fedha basi ajenge. Ulipenda kumwambia nini Diamond? Kwa sababu leo umezindua kasdi yako na ameiona hii. Ulipenda kumwambia nini kwa jina?
Najua kajenga, lakini kajenga nyumba ya kawaida. Alinitangulia, alijenga Madale, baadaye nyumba ikaanguka ukuta, kila tunajua. Kwa hiyo nimwambie tu, ukiamua kujenga tafuta professional wa kujenga. Lakini nimwambie kama mwanaume wa kweli anataka kushindana kifedha na mimi, asimamishe gorofa.
Sawa, Mwijaku, stories zinazoendelea sasa kwenye mtandao ni kuhusiana na DJ7. Tuliona kile ambacho alikiandika kwenye mtandao, lakini pia jana, yes, tukaona Posh Queen alipost kupitia Insta story akiwa mbuga za wanyama na ilisikika sauti ya Harmonize. Watu wanasema kuwa Harmonize sasa hivi anatoka na Posh Queen. Iko hiyo.
Mimi ndugu yangu, wiki nzima niko busy na nyumba yangu. Furaha nilokuwa nayo hapa Harmonize mwenyewe anaijua. Nikuonyesha miss call zake utakimbia. Mi furaha nilokuwa nayo CD na kitu chochote sasa hivi kwanza. Na dili na kitu nilichokifanya cha ndoto yangu. Nipo hapa kutimiza ndoto yangu. Ndio maana na convince vijana wajenge.
Komenti yako ni ipi kwa vijana, kijana ambaye
Vijana waache pombe. Vijana acheni pombe, acheni umalaya ili tuweze kufanikiwa. Wengi hatufanikiwi kwa sababu tunalala na wanawake ambao hatuendi nao. Unajua leo unalala na mwanamke huyu, kesho mwanamke huyu, kesho kutwa mwanamke huyu. Unachukua nuksi na mikosi kutoka sehemu moja kwenda sehemu ya pili, which is very bad, sio kitu kizuri. Kwa hiyo chagua mwanamke wako mmoja, mshee jasho, mtafanikiwa. Cha pili, haukatazi kulewa, lakini usiendekeze pombe. Vijana wengi tumekuwa tukiendekeza pombe mabata. Kuna mtu ukimkuta kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili akosi beach kidimbwi, akosi samaki samaki, akosi wapi. Lazima upunguze vitu ufanikiwe vitu kama hivi. Mimi niwaambie tu mfano, mtu kama Peter Msechu amejenga nyumba kwa miaka 24 na mwenyewe alisema ni mzembe. Mwanaume wa kweli, kijana ambaye hujafikisha 40 huwezi kujenga nyumba kwa miaka 24. Yaani unajisifia nimejenga nyumba kwa miaka 24. No, that is stupid. Umetumia vibaya rasilimali mtu wewe. Umetumika vibaya kwenye taifa. Kijana maximum ambao hujafika 40, jenga nyumba ndani ya miezi 9. Mimi nimejenga nyumba ndani ya miezi 9. Nimeanza mwezi wa 3, mwezi wa 12 nimekamilisha nyumba hii hapa imekamilika. Bado kuingia tuna furniture nimeagiza China ndo zinakuja. Kwa hiyo cha msingi niwaambie tu, kijana ukitaka kujenga achana na yale mambo kusema ni sijui nijikusanye, hakuna kujikusanya. Ukiamua kujenga fanya kazi. Na niwaambie machawa ambao wanajipiga kelele midomoni huko wanasema sisi ni machawa, sisi ni machawa. Hakuna chawa asiyekuwa na akili. Hakuna chawa asiyefanya kazi. Hakuna chawa asiye focus kwa maendeleo. Chawa anatakiwa uwe mfano wa maendeleo ili tajiri azidi kuamini. Mawazo yako mimi nikimfuata mtu kama Ghalib au nikimfuata mtu kama Kansela Salah, nikamwambia naomba shilingi milioni 100 nikafanye biashara, atakosa kunipa? Kwa sababu anajua uwekezaji niliofanya, anajua thamani ya milioni 100 anaijua. Kwa hiyo nikimwambia nataka milioni 200 nikafanye biashara, hawezi kukataa kunipa kwa sababu anajua thamani ya milioni 200 kwa sababu nimepoteza bilioni 1.3. Sasa imagine mtu kama Doto anakwenda kumuomba tajiri milioni 5 tu atampa, au mtu kama Baba Levo, au mtu kama H Baba, au mtu kama Aristote kajenga nyumba, anajisifia nyumba na uwanja mkubwa anashindwa kutekeleza. Sio sifa, ni utumiaji wa hovyo wa mali ghafi tulizokuwa nazo. Anakaa anajisifia tu nimejenga, umejenga nyumba ya chini unapiga kelele. Mimi nimejenga gorofa. Kama mwanaume kweli jenga gorofa tukuone. Hii hati inasoma Dar es Salaam, aonyeshe hati yake inasoma wapi. Siwezi kukaa na nyumba hati inasoma Pwani. Unakangania kusema hii ni Bunju B kwa Mbowe katikati kabisa na mpaka wa Mpigi Majoe. Yaani unang'aniza kusema hii ni Dar. Ile ni Pwani. Hati inasema Pwani. Ukishakaribia lile daraja lile ni Pwani. Acha kusema sijui hapa ni Bunju kwa Mbowe, tambarare kabisa, tambarare. Tazama majirani zangu. Wewe ukiona umeenda kupata eneo afu eneo liko wazi, hiyo sio Dar. Dar imejaa. Dar unanunua nyumba unaweka nyumba. Mimi nimenunua nyumba, nimevunja, nimeweka nyumba. Kwa hiyo niwaambie tu, hati yangu ya nyumba inasoma Dar es Salaam, hati zao zinasoma Pwani. Mimi naye nikienda benki mimi nitasikilizwa kabla, mimi nitasikilizwa mimi afu ndo atafuata yeye, kwa sababu hati inasoma Dar es Salaam. VVVIP treatment. Dakika 7 hapa na posta. Nyinyi mmekaa hapa haina haja AC, mnasikia upepo wa bahari unawapiga. Niwaambie tu ndugu zanguni, ukifocus utafanikiwa. Tarehe kama ya leo, inshallah Mwenyezi Mungu akiniweka hai, mwaka 2025 nitawaalika tena. Wanasema Mpiji Majohe Na kwenda kuzindua hoteli yangu ambayo itakuwa hoteli ya kibiashara ya nyota 5. Shikeni hilo, nimewaambia. Nitawaalika tena siku ya birthday yangu insha Allah, Mwenyezi Mungu akinipa uhai, nitazindua hoteli hiyo ya biashara, ni hoteli ya nyota 5. Mtakuwa hamwendi tena Serena, hamwendi tena sijui hoteli gani, sijui nini, mtakuwa mnasema tunakwenda Mpiji Majoe Pwani walipojenga ndugu zangu.
Mwijaku,
Itaitwa Mwijaku Hotel. Yes.
napenda kuuliza swali moja. Kuna watu wanazungumza kwamba
Ndio. Sogea karibu.
kuna watu wanauliza kwamba wanasema kwamba umepata msaada wa kujenga hii nyumba kwa ajili ya nguvu ya mke wako, kwa sababu umekuwa ukisema mwenyewe mke wako ana pesa na anafanya kazi na vitu kama hivyo. Ni kweli kwamba kampani kubwa umeipata kwa kusababisha hii nyumba kwa ajili ya mke wako au pesa yako?
Ngoja niwaambie kitu leo exclusive ambayo sijawahi kuambia. Mke wangu alikuwa anadharaulika sana mtandaoni. Mimi nikabadilisha upepo. Nikasema mke wangu tajiri kuliko mimi. Na watu wote wakaamini mimi nalelewa. Uongo kweli? Heshima alipata hajapata? Kapata. Sasa hivi kila mtu anamuogopa mke wangu, lakini niwaambie ninamzidi mke wangu kipato. Namzidi mke wangu kipato. Mimi hapa namzidi mke wangu kipato. Lakini nilifanya vile ili kutoa respect kwa mke wangu. Watu walikuwa wanamdhihaki, umeolewa na mwanaume sijui anavua shati anafanya nini. Sasa ili kuwatengeneza vizuri, nikaambia huyu tajiri yangu. Kila mtu amemfollow, ana followers sijui 150,000 huko. Wamemfollow, wanajua. Na wanaume wakaingia kwenye DM zake wanaomba maokoto. Niwaambie tu hii nyumba nimejenga mimi na mke wangu. Of course siwezi kusema naye hajatoa sumni yake na mimi sijatoa sumni yangu. Wote tumechanga sumni, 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 tumesimamisha gorofa. Kikubwa tuliamua kufocus kuandika historia, na leo tumeandika historia. I'm so happy.
Okay, DC, tukiondoa uchawa, tukiondoa kila kitu, wewe ni rafiki wa karibu naweza nikasema wa Freddy Vunjabei. Kwenye hili Freddy kuchukuliwa mtu ambaye alikuwa anaishi naye kiunyumba, una lipi la kuzungumza?
Kuchukuliwa?
Mtu ambaye alikuwa anaishi naye kiunyumba kabisa, Poshi.
Nani alikuwa anashinda kwenye nyumba? Mimi nikwambie tu, sijafuatilia kuhusu Poshi, sijafuatilia kuhusu nani. Hivi wewe raha nilokuwa nayo gorofa mimi nitaanza kusikiliza, yani niache kusikiliza gorofa, nianze kusikiliza vitu vya kijinga. Mimi nasikiliza, nafuatilia mpaka mwezi wa 6 ukifika ndio nitaanza kufuatilia maisha ya watu. Sasa hivi nimeanza kuenjoy maisha ya kukaa kwenye kasri ya bilioni 1.3.
Lakini tumekubaliana na mahusiano mapya ya Harmonize.
Na angeniambia kama na mahusiano mapya. Mimi anifichi kitu, angeniambia. Na kama angekuwa naye angekuja naye hapa mkewe au mpenzi wake.
Kwa hiyo Poshi alikuwa tu kwa muda.
Sijafuatilia mimi, sijui lolote. Labda mnipe muda nifuatilie.
Lakini Posh leo kamposti Harmonize kwenye Insta story.
Haijalishi kumposti. Mimi napostiwa na watu wote, malaya wakubwa huko nje na ndani wananiposti, wanawake zangu. Anapenda tu Mwijaku, pengine anapenda shabiki wa muziki wa Harmonize kuposti dhambi.
Ila kutokana na ile sauti watu tumejua kabisa kwamba pale kuna mahusiano.
Wewe wakati tunaongea unafanya kwa Soudy Brown, nilivyokuwa tunacheka, tulivyokuwa tunajirekodi sauti zikivuja, watu wanasema una mahusiano na mimi.
Ile si ilikuwa kazi.
Ndio nakwambia, ndio watu sasa mtu atajuaje kazi kama hiyo ilikuwa kazi?
So it means hichi ambacho kimetokea kati ya Poshi na Harmonize kuna kazi ndani yake.
Sasa mimi nakuuliza wewe kwa sababu wewe unasema mtu wake. Harmonize angekuwa na mwanamke angekuja naye hapa. I'm telling you.
Kwamba Harmonize hawezi kuficha mahusiano yake.
Kwangu.
Mbona yale ya Hamisa ambayo tuliyaona hapo kati walikuwa wanaitana BFF waliyaficha ficha.
BFF, ushasema BFF, what does it mean? Sasa ndio unasema mpenzi hayo.
Hata boyfriend pia inaenda hiyo kwenye BFF.
Wewe ndio unasema hivyo, lakini mimi najua Hamisa, she's my sister, my lovely sister, na ameniambia kwa sababu bwana nimepata dharura, lakini nitakuja kuvisit kasri. Na niwaambie tu, naandika kuanzia kesho, naandika proposal na mswada kuomba bungeni watoto wa darasa la 4 Tanzania wao wanakuja kufanya mtaala wa practical wa uwekezaji kwenye nyumba hii. Inawezekana ni ku raise issue, hoja.
DC weke sawa hiyo.
Nasemaje? Naandika mswada proposal kupitia Wizara ya Sanaa, napeleka waziri wa elimu akabidhiwe, aipendekeze bungeni. Darasa la 4 sikuna mtihani. Darasa la 4 mtaala wao waruhusu kuvuka darasa la 5, wale wanafanya practical field kuja kwenye nyumba ya Mwijaku kasri kujifunza uwekezaji. Kwani ni dhambi? Wanatoa vivid example na inakuwa kama museums. Naitoa naacha kazi yao kupitia tu. Nipo tayari kuitoa kwa sababu ya serikali na vizazi vinavyokuja. Mimi nitajenga nyumba nyingine. Asanteni waandishi.
Nashukuru sana.